Mwanamke mmoja huko Maungu, eneo bunge la Voi, kaunti ya Taita Taveta, anaomba usaidizi baada ya kumpoteza mtoto wa miezi 3 nyumbani kwake siku 3 zilizopita. Mama huyo mwenye watoto 6 anadai kwamba mtoto wake aliibwa na rafikiye aliyekuwa amemtembelea. Kulingana na polisi, huenda kisa hicho kinatokana na biashara ya ulanguzi wa watoto katika eneo hilo. Mwanahabari wetu Bill Otieno ameandaa taarifa ifuatayo.
Mungu alete mtoto wenyewe, mtoto wenyewe Mungu alete. Hii ni mambo ingine hatari sana, ni mambo ingine inasikitisha sana, ni uchungu sana hiyo.
Ni cheche za maneno wanazorushiana majirani katika mtaa wa Ndovuni, eneo la Maungu, Voi. Kisa na sababu, mtoto wa miezi 3 anadaiwa kuibwa akiwa nyumbani mwa mamake. Mama huyu mwenye watoto 6 anadai kitinda mimba wake ambaye angali mchanga aliibiwa wakati rafikiye wa zamani alimtembelea na kulala kwake.
Alifanya tu kubebwa na mama mwingine tu kwa hapa mtaani, ambapo tu ameishi hapa, na akatoka akaenda naye. Huyo mama alifanya tu kumbeba, anaenda dukani, anarudi, na duka haiko mbali, tuko karibu tu na maduka. Sasa mimi sikudhani kama anaweza enda na mtoto wangu kabisa.
Inadaiwa mwanamke kwa jina Maureen ambaye anatambuliwa na wengi hapa kama Karo ama kwa jina la utani msichana wa Nzomo ndiyo mshukiwa mkuu.
Sisi tulikuwa nataka mahali walinunua vitu.
Safari yangu ya kutaka kujua ukweli ilianzia katika kituo cha polisi cha Maungu ambapo kisa hicho kiliripotiwa siku 3 zilizopita. Kisha nilitembelea boma la mama huyu aliyedaiwa kumficha mshukiwa aliyetoweka na mtoto. Aidha, polisi wameahidi kufanya uchunguzi wa haraka na kuwaomba wakazi wa maeneo ya Mariakani, Mombasa na Makueni kutoa ripoti kwa kituo cha polisi kilicho karibu endapo watapata habari yoyote kuhusu mtoto aliyetoweka. Bill Otieno, NTV, Taita Taveta.